Halo na karibu tena kwenye Uhondo East Africa. Nikikukumbusha uweze kusubscribe ili upate updates pindi zinapochipuka. Basi Milly WaJesus ameacha watu mdomo wazi baada ya kuonyesha kadi yake ya bei, ukipenda rate card yake kama mchumba wa kutarajiwa, pia ukipenda bridesmaid. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Milly WaJesus mwenye kiburi alionyesha ni kiasi gani unastahili kumlipa, akitambua kwamba alikuwa na mengi ya kuofa kwenye harusi yako. Milly WaJesus alionyesha rate card hiyo akisema ikiwa mume wake Kabi wa Jesus angeandamana naye, pia hiyo bei itakuwa tofauti. Pia alitoa maelezo tofauti akisema yeye ni nani, akiashiria hivi: furaha kwenye harusi huja na maisha ya mume wa karamu, nguo ya kuua yani dress to kill, na timu ya kibinafsi ya glam. Uwepo mkubwa mtandaoni na pia mchekeshaji mzuri sana kwenye harusi yako. Kulingana na malipo ya masaa ambayo angetumia kwenye harusi, akasema hivi: kwa nusu siku itakugharimu wewe 360,000 ama 360,000, na kwa siku nzima itakugharimu 1,000,000. Mumewe Kabi anapohusika, pesa hizo zinafika hadi 3,000,000 ama 2,000,000. Naam, akasema. Haishi hapo. Kwa upande wa baada ya chama, yani after party, itakugharimu 360,000, na ikiwa angechapisha harusi yako kwenye mitandao ya kijamii kutokana na wafuasi wake wengi, angekutoza shilingi 1,500,000. Ushauri wa maharusi na ununuzi huenda kwa bei ya 125,000. Hili lilikuwa ni wiki tu chache baada ya kukashifiwa sana na wanamtandao ya jamii baada ya wale watu kuomba msaada ya bill ya harusi ya ndugu yao. Basi usisahau kusubscribe kwenye Uhondo East Africa na itaweza sana. Asante kwa kusupport. Hii ni Uhondo East Africa.